Sio?
Lakini tuguse kidogo hapo kuhusiana na Doumbia. Tumemwona Doumbia katika michezo takriban mitano, Nasir Khalfan.
Yeah.
Pengine huu ni ule ubora wake au tunatamani afanye vizuri zaidi?
Nafikiri hey, ukija wakati wa pre-season kabla ligi zilivyokuwa hazijaanza, jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanamuongea Doumbia na huyu ambaye tunamuona saizi kuna utofauti. Yaani Doumbia kabla ligi hazijaanza, yani alivyokuwa anaimbwa ni kwamba ni bonge la kiungo. Of course ni mchezaji mzuri. Na haswa akiwa na mpira unaona quality yake ipo pale, jinsi ambavyo anaweza akaiona pasi na akaipiga kwa usahihi. Lakini kuna eneo ambalo bado ana struggle physically, bado hayupo fit sana. Na ukishakuwa mchezaji wa kiungo, ukiwa una struggle physically, hata hiyo quality yako kusaidia ni ngumu sana. Nafikiri Yanga watakuwa na ushahidi wa wazi kabisa. Hadi wanachukua maamuzi ya kuachana na Khalid Aucho, sio kwamba alikuwa amepoteza quality akiwa na mpira mguuni. Alikuwa na uwezo wa kudictate mpira vizuri na anaweza akapiga pasi vizuri sana. Na nafikiri tukiweka mjadala Doumbia na Khalid wote wawili wakiwa na mpira mguuni, mi bado naweza nikaenda kwa Khalid Aucho. Khalid nafikiri alikuwa na through balls za hatari sana. Kwa hiyo ulikuwa unaona quality yake akiwa na mpira, lakini miongoni mwa vitu ambavyo inawezekana vilichangia sana Khalid kuondoka ndani ya Yanga, dakika za mwisho zilikuwa zinazungumzwa sana kwamba
Muktadha una mata Nasri. I mean, kwa ulivyosema Doumbia na Khalid kwamba Khalid ana through ball za hatari sana, anazipigia akiwa wapi na Doumbia anazipigia akiwa wapi? Pengine Khalid uone kwamba pia alikuwa na fursa ya kuipata picha nzima iko mbele yake, and then Doumbia pengine anacheza pia maeneo ambayo sometimes anamhitaji goli la timu pinzani analipa mgongo.
ya kuna mazingira tofauti. Mfano Doumbia anaonekana anaenda zaidi juu, alafu Khalid anakuwa zaidi chini, kwa hiyo anakuwa na hiyo fursa ya kuiona pass. Lakini ukiangalia squad ya Yanga na position ambayo anacheza Doumbia, ni kama kuna muda anatakiwa kuja kumsaidia namba 6 wake. Kwa ajili Yanga namba 6 waliokuwa naye saizi hawana Khalid Aucho, hawana Ngoma ambaye anaweza labda akapiga pasi ama akadictate football kwenye hiyo level ambayo inahitajika.
Kwa hiyo maana yake Doumbia inabidi aje kufikia mashimo ya bad recruitment,
Kwa yes,
kwa sababu unamtaka namba 10 adrop mpaka karibu alipokuwa namba 6, na wakati hiyo timu imeanza na 2 sitters, a 6 and a 8. Kwa hao wote wawili they can pass a ball, hawezi kupasi mpira vizuri kiasi kwamba inamhitaji namba 10 adrop mpaka huku. Kwa hiyo unataka kufanya kwamba namba 10 aende akafikie mashimo ya kamati ya usajili ambayo imefanya usajili vibaya kwa kutafuta central midfielder ambaye anaweza akapasi mpira vizuri kwenda kwa namba 10.